Hapana, hapana, 750 siwezi kupatia kwa nguo. Ah, ah, hiyo nakupatia 75 bob. Hiyo zero haina maana. Wamama oye! Wamama oye! Hata vile mnaona nimeweza kuvaa dress ili nikaweza kuwa address. Wamama oye! Wamama oye!
Jina yangu ni Jemo. Kuna wase kidogo Jemo ndiko kwa Edi. Kuna wase kidogo tu, watu kidogo wananijua, kuna wengine wanajua naitwa Ghetto Kid. Kuna wengine wananiita Mtaani TV huko hivyo kwa streets. Wase kidogo kidogo tu bado wananijua. Lakini ukienda tu Jemo place tu yoyote ndaitika tu. Na bado kuna wase tulikuwa tunasoma nao pale, wase tumesoma nao basically. Sijui mbona nawaambia naitwa Jemo, unajiambia naitwa Ndirango ni nini? Hizo ndio jina zangu. Jina tu yoyote ukiniita mi. Area za mtaa, area za mtaa ni mingi. Unaweza nipata niko Thika, Thika wase wa Pilot, niko Thika Mbugi ya Runda, MKU, hizo ma area. Bado unaweza nipata Gedho, sasa Gedho ndio mtaa sasa yenyewe. Lakini ku grow up nimegrow ya Kayole. Kutoka pale kitu tuseme 2006 hivi hadi 2016 hivi. Nimeishi hiyo mtaa miaka kama 10 hivi. Hiyo ndio mtaa yangu. Mtaa yani mingi tu, Thika Road, area za Thika Road utanipata huko tu. My channel. Tuseme my channel sijui tuseme nafanyanga comedy, mara si comedy, mara naji-entertain na wa entertain, mara najibamba. Yani hii inakuanga tu ni channel yenyewe. Sidhani mnaweza pata na channel ingine kama hiyo hapa hivi. Yani iko tu karibu tuseme na kila kitu. Ni kujibamba tu yani. Channel yangu natakanga yani nafanya ile kitu yenye ajua pia mwenyewe ile space yako yani kama ni kuact na act vile unataka. Hivyo tu. Do you work alone eh? Nitakuwaje na work alone? Siwezi jirecord, siwezi jieditia. Unacheki saa huwa si work alone. Niko na mbogi, kuna jamaa ananirecord, kuna watu saa zingine wanakaa tunapiga shughuli na wao. So si work peke yangu. My favorite video has to be ile ya wa mama oe. Wa mama oe. Semeni oe nikiwa hapo home. Hiyo ndio ilikuwanga the most favorite video yani. Yani ile design, yani video tulipigana strike yani masaa ya jioni eh. Naangalia hivi na cheki boys wangu mniga ako hapa, yeye anako hapa. Star ako hapa hivi tunasema oe, wa mama oe. Hiyo video ilikuwanga tu sai. Kama hujai watch, ndaweka link hapa hivi chini unaweza enda uicheki. Ama niwekee part kidogo. Ah, ndio hii, cheki hiyo part kidogo.
Wamama oye! Wamama oye! Karibuni sana hapa Kahawa Wenje Ward. Nimeweza kuwaita ili tukaweza kuwapa ward. Wamama oye! Wamama oye! Hata vile mnaangalia nimevaa dress ili nikaweza kuwa address. Wamama oye! Wamama oye! Hapa kwa hii ward yangu ningependa kusema kwamba vitu vya races tunakubali sana watu waende wakakimbia kwa marathon. Wamama oye! Wamama oye!
At first tukianza hii as in Mtaani TV yote, as in the whole idea eh. Sikuanga nasema ati ndakuanga na shoot na hii shati moja ati yani ndio trademark yangu, ati ndio kitu nataka kujenga nayo brand. So ilikuanga nilikuwa nimetulia tu hivi mtaani nashtua boys wangu, tunaenda shoot. Apparently hiyo day tulienda kushoot, ika happen nilikuanga na hii nguo, unacheki. Sasa nikiangalia hivi naona hii shati ni unique kwanza juu sijaonanga watu wengi na hii shati ya ref. Alafu pia ni shouting, ni shati ya yellow. Alafu pia si inakaa poa ama mwanangi ikikaa poa. Official sports, yani hii shati inakuanga, nikasemanga hakuna mtu ako nayo. Wacha nikimbie nao basi. Lakini mimi sitafutii watu wengine makosa. Ati juu mimi ni ref. What keeps me going? Si ni my legs.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
What keeps me going? Si ni my legs. Ama ni nini? What keeps me going eh? Yani nabambikanga kuona ati nimepost kitu alafu tuseme kuna watu, tuseme watu kama tuseme roughly so Ama so mbili hapo wamecheki video yako, as in, yani kitu ni bamba ni ati kuna ile kitu unafanya kuna watu wanakuwatch. Yani sijui kuna ni get yani. Yani hadi nisimame hapa nitembee hadi pale nirudi hivi, kuna tu yani wale watu wako wenye wanafikiria kaa wewe, wenye ukitoa kitu tuseme joke stupid hivi, as in wanaiget. So mimi nasikianga tu na vile hizi joke stupid nakuanga nazo mingi, acha niweke tu hapa hivi. Hey, 100 videos. Kutoka ile time nilianza ile video ya kwanza ile fulani ilikuwa inawaambia ati mimi si mkale lakini nataka kuwekelea kibet. Oh, mara mimi si gambler lakini nilikuwa natembea nikaspoti pesa. Safari imekuwa refu. Lakini 100 videos, hiyo milestone iko tu sawa. Nasikia tu poa yani, as in, nimekuwa hapa hivi 1 year later. Hey. Alafu nadai kuthank wale wasee wenye wamekuanga hapo kutoka ile video ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Sasa tuko video ya so na wewe bado unanichekingi tu. Kuna ile mbogi ilikwamia video ya 20, kuna ingine aliwatch video ya kwanza akasema, "Hey, huyu kidogo sielewi kitu anadu," na akaishia ishia. Kufikisha 100 videos si jokes, si jokes. Hapa kwa favorite comedian, ni comedian kweli ama ni comedians? Unajua kila comedian anakuanga na style yake different ya comedy na inanibamba vi different. Lakini tuseme ule mwenye anakuanga ameweza, I think Desagu. I think Desagu ako poa. Sababu Desagu ni mu original. Alafu ukiangalia pia kuna msee kama Crazy Kennar pia ako fiti. Ukiangalia kuna kama Mamito ako fiti. Butita, yani msee mwingine creative mbaya sana. I think hii swali inafaa ikuwe nani ndio si favorite comedian, juu hakuna wote, yani wote wako tu sawa yani. Kuangalia msee kama Monk Kenya, yani asa wako tu sawa yani. So I think kila msee anafanya comedy Kenya ako tu sawa. Umesikia nimetaja wasanii wote ni wazuri, sasa wanataka story ya collab. Ai, collab. Collab. Collab hata kwanza sidhani kama anaweza pata na asi. Alafu pia bado ni mapema. Lazima nataka kwanza nijenge ka fan base kangu kiasi ndio ikifika ni part ya kufanya collab. At least msanii, unajua tena msanii fai ni kama anakuinua vile. Yaani inakaa ni kama mnasaidia. Kwa hivyo sasa story ya collab labda collab ni kufanya labda moja moja ama mbili mbili na wasee wenye wana upcome pia kama mimi. Special thanks kwanza kwa hizi kufika hapa hivi. Tuanza tu na God. After God tunakuja kwa mother. Yeye ndiye alinijenga ile dress fulani. After hapo tunakuja kwa nyinyi watu wangu wa kutoka day one hadi saa hii wenye hata ni post video saa 4 bado mtacheki, ni post asubuhi saa 2 nyinyi bado mtacheki. Dem fulani anaitwa Liz. Liz alitujenga keja bana ka last year hivi time fulani hatukuanga na keja ya kushoot. Ile keja fulani nilifanya zile video za zile za ball, zile za Kuken na Son. Tulifanya kwa keja yake. Boys fulani anaitwa Pius Kibanya anaishi pale Kahawa Sukari. Ukiangalia location ya video zetu za kwanza kwanza, location ilikuwa Kahawa Sukari kwa kikeja hivi, ilikuwa inakaa ni kama news hivi. Yeye ndiye alikuwa ametujenga. Watu ni wengi, watu ni wengi. Big up. Naweza dai ku big up kila msee mwenyewe ni cheki place huko. Wewe vile una watch hivi, unaita mtu wako pia anakuja pale, mnapiga subscription pale. Ni hivyo tu.